Good morning. I hope mko salama. Mungu amlinde nyinyi vizuri. Continue subscribing my YouTube channel tufikishe 2000. Okay. The reason why I'm here about the safari going to Mombasa by Senior Dave, Mark. What you people should do, Mombasa is not a joke. Kwanza jipangeni. Vile vile Chisaka alisema, mimi nilikuwa naona hivi according to my view. Unajua Fred, Tom is behind everything here. Tom ndiye anafanya hizi mambo zote. Tom angekuwa ndani, vitu kama hizi hazingekuwa zinafanyika. So the moment kwa nini wanadhani, kwa nini unapeleka Freddy Mombasa? Freddy unapeleka Freddy Mombasa juu Mombasa ndio wale wakubwa wako. Tena Mombasa ndio wako na uwezo ya kufanya kila kitu. So Fred aliletwa pale na power ya shetani. Hakukuja peke yake. Hiyo deal zote ni za Tom. Wamevuruta Fred amekuja pale, alafu ameweka Fred apige, wampate ile kitu ambayo wanaweza mshika nayo, ataende pale atoe vita na mganga ndio achukuliwe. So the deal was well planned na everything imeenda sambamba. So what should Dave do? Dave kama anaenda Mombasa akuwe careful kabisa, manake maybe hiyo imewekwa hivyo ili apate safari ya mbali, ili apate ajali. So this thing is complicated. So Dave kama anaenda Mombasa aende na pastor, asiache pastor nyuma, asiwache pastor nyuma, aende na pastor, aende na Mark na aende na Ringa. Hiyo safari itaenda sambamba. But akienda peke yake, sijui anaenda na Champe, at least at Kevin, sijui anaenda na Champe. Hii sasa sio vita, hii ni Mungu na shetani. Sasa ni anafanya Mungu anapiga shetani, shetani anapigana na Mungu. Sasa hapa si mahali unaenda na Champe. Champe is abnormal man. We tafuta Ringa, make sure umeenda na Ringa na make sure umeenda na pastor. Enda na pastor, enda na Ringa, kila kitu kitakuwa sawa. The thing is, hata mungetoka, sijui kama mlikontributiwa, mimi sikutuma pesa because sijasema sitatuma, nitatuma. So my worry, why all this now? Don't leave Fred. Ingekuwa Jeremia peke yake ungeachana nayo, lakini kwa sababu pia nani amekuwa hapo, Freddy, something like that. Freddy alikusaidia. Najua wengi wenu wanaweza blame Fred. They can really blame Fred, but Fred amevutwa na shetani, akakuja pale, akatoa vita na yule mganga. So msilaumu Freddy. Msimlaumu, hizo ni nguvu za shetani. Au Freddy pia anakuwa na ujeuri ingine. Roga roga, unaroga mara ngapi? Roga roga. Ukisema ndio hiyo sasa. Na sasa swali ni amepotea na yeye aje? Ngine hapo sielewelewi. Mngenielezea. Amepotea aje hapo? Ngine hapo siku hiyo video sikuona, lakini mngenielezea sijui jamani. Otherwise mimi namwambia Fred, niombe Fred mahali yuko akae na Mungu amlinde, najua atapatikana. Otherwise, let's meet to the next episode.